Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ahibati fillah, wengi hujiuliza, je, inawezekana kweli mtu akakhitimisha Qur'ani ama akamaliza Qur'ani yote kwa siku moja? Ama ni tukisikia habari za salaf wema waliotangulia kwamba walikuwa wakimaliza Qur'ani kwa siku moja au Qur'ani mara mbili kwa siku moja na khitimisha mara mbili Qur'ani kwa siku moja. Je, ni story, ni maneno peke yake ama kweli inawezekana jambo kama hilo? Kiuhakika wanazuoni waliopita na salaf salih na wema waliotangulia hawakutupita isipokuwa kwa mpangilio na baraka iliyokuwa katika wakati wao. Mpangilio ndiyo muhimu zaidi, kisha baraka ambayo kwamba ilikuwa katika wakati wao. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, Quran ndani yake mna baraka. Ukishaanza kuzoea kusoma, basi wakati wako pia huwa na baraka, unaweza kumaliza kwa siku mara moja, bali hata mara mbili. Vipi? Ukipanga, msomaji Qur'ani ama anayesoma Qur'ani kwa wingi wako tabaka tatu. Yule ambaye kwamba uzoefu wake bado si sana, akisoma anasoma mathalan juzu moja dakika 20, hana ulimi wake bado ni mzito, anasoma juzu moja kwa dakika 20. Mtu kama huyo anaweza akamaliza Qur'ani kwa masaa 10, kwa sababu dakika 20 mara tatu ni jisaji moja. Ina maana wewe kwa lisali moja unamaliza juzu tatu. Ina maana jisaji moja ukimaliza juzu tatu, Qur'ani mna ndani yake juzu 30. Ukifanya hesabu yake ni kwamba juzu 30 ni kwa masaa 10. Leo hii wewe uko na shida kweli, utakosa masaa 10 ukadedicate kwa kusoma Qur'ani peke yake ili upate kukidhiwa mahitaji yako, ambao kwamba mimi na wewe tuweza kuwa tunapoteza wakati mwingi tukisimama mbele ya milango ya wenye mali ili kutaka kuwaomba watutatulie shida zetu, ama kwenda hospitali leo na kesho watutatulie shida zetu, ambapo kwamba leo ukidedicate masaa 10, mfano ukazigawanya zile saa 10, masaa 5 asubuhi, masaa 5 jioni, utaweza kumaliza Qur'ani tena kwa raha, kwa taratibu, kwa tartil, kwa tajwid, kwa naghma zote unazoziweza. Mfano wa pili, daraja ya pili ni daraja ya ule wakati na kati ambaye kwamba anamaliza juzu moja kwa dakika 15. Huyu anaweza akamaliza Qur'ani kwa masaa 7 na nusu, kwa sababu kila jisaji moja anasoma juzu 4. Lisali moja ndani yake mna robo tatu, kuna dakika 15 nne, afwan, robo nne ndani yake unaweza kumaliza juzu 4. Juzu 4 mara 7 ni juzu 28. Juzu 28 ukiongeza nusu saa ni juzu 30 zimetimia kwa masaa 7 na nusu. Umesoma asubuhi baada alfajiri umekaa saa 12, masaa 4 ukamaliza mathalan mpaka juzu 16. Kisha baadaye jioni masaa 3 na nusu ukawa umemaliza Qur'ani kamili kwa siku kwa raha, pamoja na kufanya kazi zako zote. Huyu ambaye kwamba ni mzoefu zaidi katika kusoma Qur'ani, ambaye kwamba ni mahiri katika kusoma Qur'ani, ulimi wake ushazoea kusoma Qur'ani, anamaliza kwa dakika 10 juzu moja. Juzu moja kila peji moja ama safha moja, karatasi moja, dakika moja, anamaliza kwa dakika 10 juzu moja. Huyu kwa lisali moja anasoma juzu 6, kwa lisali moja anasoma juzu 6, kwa maana ukipiga multiple juzu 6 mara 5 ni juzu 30. Hiyo ni kwa masaa 5 huyu amemaliza Qur'ani yake kamili bila wasiwasi. Masaa 5, siku ni masaa 24. Tunaweza kusema kweli hawezi kumaliza khitma moja, bali anaweza kumaliza hata khitma tatu kwa raha na mustarehe. Kwa uchache anaweza kumaliza khitma mbili huyu. Masaa 10 akamaliza khitma moja asubuhi, masaa 5, khitma moja jioni, haswa wakati huu ambao kwamba tuko ndani yake siku 10 za mwisho za Ramadhan, ambao kwamba tunahitaji mimi na wewe tu dedicate katika kusoma Qur'ani, mwezi ulioteremka Qur'ani, na ndani yake katika mwezi huu tunatafuta Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr umesharifika kwa kushuka Qur'ani ndani yake. Mimi na wewe tupatilize tuweze kumaliza Qur'ani mara moja, mara mbili kwa siku, kwa kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake, na tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie min ahli al-Qur'ani wa khassatihi, wal afwa minkum.